Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu mjini Zanzibar wakati alipokuwa na mazungumzo na Profesa Biang Yuhong, mtaalamu wa utafiti kutoka Jamhuri ya Watu wa China aliyefuatana na mwanafunzi wake Siambi Kikete kutoka nchini Kenya pamoja na uongozi wa Wizara ya Afya. Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein ameeleza kuwa katika kuhakikisha Zanzibar inaimarika kwenye suala zima la utafiti, tayari imeshaanzisha taasisi za utafiti kwa lengo la kupata ujuzi na maarifa juu ya masuala mbalimbali yakiwemo masuala ya afya, kilimo na mifugo. Ameongeza kuwa tayari taasisi tatu za utafiti Zanzibar zimeshaanza kufanya kazi zake vyema, ikiwemo taasisi ya utafiti wa afya, taasisi ya utafiti wa mifugo na taasisi ya utafiti wa kilimo. Rais Dr. Shein ameeleza kuwa hatua hiyo ni juhudi na mikakati iliyowekwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuhakikisha suala zima la utafiti linapewa kipaumbele. Akieleza juu ya tafiti za dawa asili, Rais Dr. Shein amesema kuwa Zanzibar ina umaarufu wa dawa hizo ambapo watu kutoka ndani na nje ya Tanzania waliitumia Zanzibar kama kituo cha dawa hizo. Rais Dr. Shein pia ametumia fursa hiyo kutoa shukurani kwa Profesa Biang Yuhong kwa kuja Zanzibar na kutembelea maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba akiwa na lengo la kuimarisha ushirikiano katika sekta ya afya. Hivyo Dr. Shein amemhakikishia Profesa Biang Yuhong kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kufanya kazi na taasisi ya Integrated Medicine ya Chuo Kikuu cha Tiba Asilia ya Tianjin. Naye Profesa Biang Yuhong ameyasifu mazingira ya visiwa vya Unguja na Pemba ambavyo amesema vimejaliwa kuwa na miti mbalimbali yenye kutumika kwa tiba asilia. Ameeleza kuwa katika ziara yake katika visiwa vya Unguja na Pemba amegundua utajiri mkubwa wa miti ya dawa asilia na kueleza kuwa iwapo mikakati maalum itawekwa katika kuhifadhi na kuitunza miti hiyo, Zanzibar inaweza kuwa nchi maarufu kwa bara la Afrika na dunia nzima. Aidha, Profesa Biang Yuhong amemhakikishia Rais Dr. Shein kuwa taasisi yake ya Integrated Medicine ya Chuo Kikuu cha Tiba Asilia cha Tianjin iko tayari kushirikiana na taasisi ya utafiti ya afya ya Zanzibar. Mapema mtaalamu wa utafiti kutoka Kenya, Siambi Kikete, amemweleza Rais Dr. Shein akiwa na profesa huyo kutoka China kuwa wameweza kutembelea sehemu mbalimbali ikiwemo msitu wa Ngezi ambao una miti mingi yenye tiba asilia. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.